Mambo vipi? Hujambo, hii ni J&R Mtita TV. Leo tumetia timu katika uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hapa leo kuna media tour ambapo wachezaji wa Azam wanategemea kwenda katika pre-season ya kibabe kweli kweli kule mjini Misri mnamo kesho kutwa tu hapa hivi karibuni. Hivyo basi leo ni media tour kwa ajili ya kuongea na wachezaji mbalimbali wa klabu hii ya Azam FC, na sio wachezaji tu bali hadi technical bench.
Karibuni sana.
Tepsi, kwanza wewe ni mchezaji mzuri sana. Kama watu wanaongelea moja kati ya wachezaji makinda wazuri, wewe ni mchezaji mzuri sana. Una mipango gani sasa kuelekea msimu ujao?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi tukiwa watimamu wa mwili. Tunajiandaa na pre-season yetu ambayo tunajiandaa kwa msimu unaokuja. Program ni nzuri, tutajiandaa vizuri na tupo tayari kupambania timu msimu ujao na kuwa mabingwa. Malengo yangu binafsi mimi kama mchezaji, nikipata nafasi ya kucheza niisaidie timu yangu tupate matokeo chanya kila siku ili tuweze kufikia malengo yetu.
Kwa nini unasema nikipata nafasi ya kucheza? Unaiona nafasi yako msimu ujao kutokana na timu yako imesajili wachezaji wengi?
Kusajili ni mipango ambayo ipo katika klabu. Pia mimi ni kijana ambaye nakuwa kwenye mpira, kwa hiyo nafurahi kukiwa na wachezaji ambao professionals, ambao wengine mabraza zangu wamenizidi umri, wamenizidi uwezo pia. Nipo tayari kujifunza kila wakati, kwa sababu ili uwe bora lazima upitie mengi kwenye kujaribu na wewe kufikia yale malengo yako.
Tepsi, umekuwa ukifanya vizuri sana katika klabu ya Azam. Unajiona wapi baada ya miaka miwili mitatu mbele?
Malengo yangu ni kucheza professional, lakini kama Mwenyezi Mungu hajanijalia hayo, basi nitabaki Azam.
Vipi kuitwa timu ya taifa mara kwa mara?
Timu za taifa nimepata bahati ya kuitwa katika level za junior, under 17, under 18, under 20, under 23. Nimepata bahati ya kuitwa national team, senior. Kwa hiyo naendelea kujifunza, nitapogain basi muda wangu ukifika nitaitwa tena.
Basi asante sana.